Martin Chuma, msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania.
Ndio.
Yes.
Miongoni mwa vitu ambavyo wananchi wamekuwa wakilalamika kuhusu upatikanaji wa haki, lakini hawajui kwamba haki pia ni ina hatua zake na michakato yake. Unawaambiaje kuhusu mrundikano wa kesi, namna mahakama inavyojitahidi kupunguza?
Kuhusu swala zima la mrundikano wa mashauri, kama unavyofahamu mashauri katika usikilizwaji wake yana utaratibu wake, na niwaombe tu wananchi wafahamu kwamba mahakama peke yake haiwezi kumaliza mashauri kwa sababu mahakama inashirikiana na wadau wengi katika swala zima la utoaji haki. Kwa hiyo ni swala mnyororo wa haki jinai kwa ujumla wake kushirikiana ili kila mmoja aweze kuwajibika katika nafasi yake. Kwa mfano, anayepaswa kupeleleza na kumaliza upelelezi kwa wakati afanye hivyo, lakini pia mwananchi naye anapohitajika kutoa ushahidi na kutoa ushirikiano kwa wapelelezi ili kumaliza upelelezi afanye hivyo, na atakapohitajika kutoa ushahidi mahakamani basi afike kutoa ushahidi mahakamani kwa wakati, kwa sababu mahakama kama nilivyosema haiwezi kumaliza shauri peke yake.
Na kuna swala la matumizi ya TEHAMA katika mahakama zetu, unalielezaje kwa wananchi?
Niseme tu kwamba kwa sasa kama ambavyo wengi mmeona, mahakama inaendelea na maboresho mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu, majengo, lakini pia sasa matumizi ya TEHAMA katika ufunguaji wa mashauri na usikilizwaji wake. Na mpaka ninavyozungumza hivi ni kwamba tumeweza kusajili mashauri kwa kutumia mtandao yapatao zaidi ya 14,000, na ili kuwawezesha wananchi kuweza kushiriki ipasavyo katika kuenzi matumizi ya TEHAMA, kwa kutambua kwamba kuna baadhi ya wananchi ambayo wanaweza wasiweze kufungua mashauri hayo kwa njia ya mtandao, tumeanzisha vioski katika mahakama zote nchini isipokuwa mahakama za mwanzo. Vioski hivyo ni sehemu ambayo mwananchi akifika anaweza kupata msaada wa kuweza kufungua shauri lake kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi kwamba watumie fursa hizo na waone kwamba swala hilo linawezekana. Kwa mashauri yale ambayo yana uwakilishi wa mawakili, wao ni rahisi kwa sababu wao ni rahisi kuweza kufanya hivyo na wanaendelea kufanya hivyo. Nihimize tu kwamba tuendelee kufanya hivyo kwa sababu kwa kufanya hivyo tutapunguza mwingiliano katika mahakama zetu, lakini pia tunapunguzia gharama, kwa sababu kwa sasa unaweza ukafungua shauri popote bila kulazimika kufika mahakamani. Lakini mmeshuhudia pia hivi karibuni mashauri yamesikilizwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo yote ili kuwafanya wananchi kuwapunguzia gharama kwa maana ya muda, lakini pia gharama ya fedha, ili waweze kushiriki katika uzalishaji mali, kuipeleka nchi hii, kuisaidia nchi katika kukuza uchumi. Na mnakumbuka kwamba sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo wananchi watumie TEHAMA katika kushughulikia mashauri yao mahakamani. Na hivi karibuni tumeanzisha katika jitihada hizo tumeanzisha mahakama ya Kigamboni, mahakama ya wilaya ya Kigamboni kuwa kama mfano ambayo tunataka iwe inatumia sasa TEHAMA peke yake bila kutumia makaratasi. Kwa hiyo imeanza taratibu zake kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 na tunategemea tutaendelea hivyo hata kwa baadhi ya mahakama nyingine kwa kadri tutakavyojaliwa. Kwa hiyo niwaombe wananchi waweze kutuunga mkono pamoja na wadau wote wa haki jinai kwa ujumla wao. Tuungane kwa pamoja katika matumizi hayo ya TEHAMA.
Nakushukuru sana.
Asante sana.